Na studio tayari tupo na Bi Joyce Kiria, superwoman mwenyewe, lakini alikuwa kachelewa, ndio maana tumeanzia katika muda huu wa msosi kitaa.
Superwoman. Majukumu.
Alikuwa kwenye majukumu mengine.
Unaweza kukuta alikuwa anawafulia watoto nguo ndo anamalizia kuzianika nini. Mama huyo.
Joyce, karibu sana.
Asante sana Dina, nashukuru sana.
Habari za toka siku ile ambayo tulikuwa tunazungumzia masuala ya hedhi salama. Mlienda Dodoma?
Ya hedhi, nilienda Dodoma.
Tupe taarifa, ripoti.
Taarifa mrejesho.
Mrejesho.
Taarifa ni nzuri sana kwa kweli.
Mhm.
Ya taarifa za Dodoma ni nzuri.
Ndio.
Tuliweza kuadhimisha siku ya hedhi salama.
Ndio.
Tulipata waheshimiwa wabunge ambao walikuwa wamealikwa kama mgeni rasmi.
Ndio.
Tulikuwa na mama Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson
Mhm.
Ndio.
ambaye aliungana na naibu waziri ambaye ni Mheshimiwa Ndugulile, lakini tulikuwa na wabunge wengi kama 45 hivi walihudhuria
Walihudhuria nao.
Waheshimiwa wabunge.
waheshimiwa. Ehe, na kama tulivyosema mwanzo, kwa mtu ambaye alitufuatilia, lengo la kwenda kule Dodoma ilikuwa ni kuweza kuhusisha mamlaka ambazo zinahusika na utungaji wa sera na
Ya.
Mhm.
sheria ili kuleta mabadiliko kwenye swala la hedhi salama.
Salama.
Kama tunahitaji labda pedi zipatikane hata angalau kwa gharama nafuu, basi ili kodi iweze kupunguzwa, lazima mambo yaanzie Dodoma huko bungeni.
Eh.
Ya.
Ehe. Kwa hivyo kwa kweli tulifanikiwa kwa kiasi kikubwa. Kwa niaba ya waandaaji naweza kusema mashirika mengi ambayo yaliungana pamoja na sisi kama Haki za Wanawake tukiwepo, kwa kweli wamefurahi sana sana, na mimi ni shukuru EFM kwa kutoa platform ambayo iliweza kutoa uelewa kwa wananchi, na tunasema maadhimisho yamefanyika tarehe 28, lakini kazi ndio imeanza.
Ndio.
Kazi imeanza.
Yes.
Tuendelee kutoa elimu kwa jamii ambayo bado wanaona haya kuzungumzia masuala ya hedhi, wanaona aibu, na imani kidogo kidogo, elimu siku zote ndio inamfungua mtu.
Tutaelewana.
Watu watapata elimu na mwisho wa siku tutaweza kufikia hilo lengo la kuwa na hedhi salama. Kila mwanamke au ni msichana aweze kuwa na hedhi salama. Kwa hiyo asanteni sana sana.
Safi. Makofi.
Yes, kwa EFM
Makofi tafadhali.
Asante.
mmetisha sana.
Okay.
Ya.
Ehe.
Haya, hii ikiwa ni time ya msosi kitaa, Joyce wewe ni mama.
Ndio.
Mhm.
Bado ni mke.
Yeah, ni mke kwa sababu hatujatalakiana na mume wangu, hatujapeana divorce.
Okay.
Na ni mke kwa sababu mume wangu nampenda sana.
Ndio.
Woohoo!
Yes. Kabisa.
Ai, ai, ai.
Kabisa. Kwa hiyo, yeah, mimi ni mke
Be.
Rudia tena hapo, unampenda sana.
wa mimi nampenda sana, sana, yani sana.
Wanafiki kimya.
Watajibeba, lakini habari ndio hiyo.
Safi sana.
Na ni mama wa watoto wawili ambao nimezaa na mume mmoja.
Ndio. Safi sana.
Mhm.
Yeah, na ni mpambanaji, mchapakazi. Hilo nadhani halina mjadala.
Okay. Watoto Liston na
Na Lincoln. Yeah.
Liston na Lincoln.
Okay.
Lincoln.
Lincoln na Linston.
Okay.
Yeah.
Joyce, hizi harakati zako ambazo unaamka asubuhi, umeenda huku, unarudi nyumbani saa ngapi? Unapata muda wa nataka kujua ratiba yako ambavyo unaweza kuitumia kuwapikia wale watoto na baba yao.
Mimi kwa kuwa nilichagua kutokuwa mnafiki ili iweje sasa? Yaani for who and for
Ehe.
Nyosha, nyosha, nothing.
what? Mimi kwa kweli I don't cook.
Eh?
Yes, sipiki.
Mhm.
Nina house girl ambaye nilimletea mwalimu akamtrain kupika vizuri, kwa
Yes. Mhm.
Wacha.
Mhm.
sababu napenda kula chakula kitamu, napenda familia yangu, mume
Sana.
Wale vizuri.
wangu, watoto tule vizuri.
Mhm.
Kwa hiyo dada nilivyomleta huyo dada niliye naye na wadada wengine pia, naleta mtaalamu aliyesomea, anamtrain vizuri. Kwa hiyo chakula chochote tunachotaka ana uwezo wa kupika vizuri.
Anaweza kukipika.
Mm.
Ya, na niliamua hivyo kwa sababu ukweli ni kwamba mimi ni kutokana na historia yangu napambana sana kuhakikisha kwamba ninaleta maendeleo kwanza ya familia yangu na pili ya taifa langu.
Ya jamii yako.
Ndio.
Sasa katika mapambano hayo sijaweza kuwa na muda mwingi nafanya kazi zangu mwenyewe. Mimi ni yule one man, wanasema yule kabisa, jeshi la mtu mmoja.
One man army. Jeshi la mtu mmoja
Ukiona kazi zangu nyingi uchelewi kukuta mimi Dina anashika kamera na rekodi, au ukawii kunikuta mimi na edit kipindi, ukawii kunikuta kwa sababu nimepata changamoto kubwa sana ya timu, kwa maana ya watu ambao nashirikiana nao katika kazi.
Unafanya nao kazi.
Wakati mwingine sio kwamba ni watu wabaya, isipokuwa uwezo labda wa kuafford kuwalipa. Kwa hiyo inabidi vitu vingi uweze kufanya mwenyewe, na hiyo ndio ile ambayo ukiona Mara nyingi wale wahamasishaji wa maendeleo wanakuambia kabla hujataka mtu akufanyie kitu, we mwenyewe kifanye.
Ufanye mwenyewe. Mm.
Okay.
Kwa hiyo vitu vingi Dina ni shahidi yangu, amenifundisha.
Mm.
Yaani Dina ndio alinipokea pale tulipoanzia, akanifundisha mjengoni.
Mm. Majirani zetu hapo.
Yes, kwa kweli akanifundisha. Kwa hiyo anajua nilikuwa blank, nilikuwa white, nilikuwa sina yani sina ninachokijua kwa habari ya masuala ya media wala nini.
Mm. Mm.
Lakini imagine leo naweza kuedit, naweza kupiga picha, naweza kufanya shughuli nyingi yani kwa
Chochote kile kinachohusika.
Mm.
kweli, yes, hata kama ni kigumu namna gani, nilisema nitajifunza by doing.
Mm. Utaweza.
Kwa kufanya nitajifunza, kwa sababu kuna wakati kweli unakuwa huna uwezo wa kuajiri, huna uwezo wa kupata mtu ambaye atakufanyia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ili uweze kusonga mbele na usirudi nyuma, inabidi ufanye mwenyewe.
Ufanye mwenyewe.
Sasa katika mazingira hayo, mimi ni mtu ambaye nafanya kazi masaa mengi sana. Mimi watu wanaweza wakaenda kulala, wakarudi wakanikuta niko pale kwenye kompyuta asubuhi.
Mm.
Wameenda kulala jioni, sijalala.
Hujalala. Mm.
Na asubuhi wanaamka wananikuta niko kwenye kompyuta pale.
Mm-hmm. Kwa muda wa kupika hakuna.
Yes, kwa hiyo kwa kweli sina muda wa kupika, nisiseme uongo.
Lakini unajua.
Ah, kupika? Hala, najua kupika. Kupika tu. Ah, kupika.
Maana unajua kuna mtu ambaye hapendi kupika lakini yuko busy na kupika, anajua kupika, na mwingine
No, kupika najua.
Mm.
hajui kabisa kupika.
Mm.
Sasa moja ya kitu ambacho nilifanya vizuri sana wakati nafanya kazi za nyumbani ilikuwa ni kupika.
Mm. Mm.
Okay.
Yaani mama mwenye nyumba akija kila chakula anajua hiki hajapika Joyce Kiria.
Mm. Anajua kapika mtu mwingine.
Kapika mtu mwingine, kwa sababu tulikuwa tunakaa wadada sio wa kazi, alikuwa wadada wale wa ndugu. Unaenda unakuta labda mama na mdogo wake anaishi naye, lakini house girl nilikuwa mimi peke yangu.
Mm. Mm.
Kwa wakati mwingine wale walikuwa wananisaidia, naweza kupika mara moja moja.
Mm. Mm-hmm.
Kikipikwa atajua hiki hajapika, sio mkono wa Joyce, kwa sababu kwa kweli nilikuwa na uwezo mkubwa sana wa kupika.
Mm-hmm. Ah, okay.
Yes.
Tuko na Joyce, tuendelea bado
Sema ukaamua kuupoteza.
Sikupoteza, tarudi.
tupo mpaka 9 ya alasiri. Joyce alishakuwa house girl.
Okay.
Ndio maana ameelezea akiwa anafanya kazi za house girl. Akuwa akipika mama mwenye nyumba ajue kapika Joyce, huyu
Yeah.
Watu wanajiramba baba mwenye nyumba.
kapika nani.
Acha kabisa.
Hatari. No, unajua mimi na huaga kitu kwenye
Tuendelea. Asante sana kwa wewe ambaye tayari unatutegea sikio hivi sasa. Abu Nocha kutoka Bunju Kizota. Tunashukuru sana. Kilapo Isa wa njia ya ng'ombe unasema hatupoi mpaka Dodoma hiyo.
Sana sana.
Mama Salha wa Vichenji Mwandege, shukran sana. Hamidu Twaha, unasema unaipata kwa uzuri kabisa ukiwa Chamanzi kwa Dumba, uhondo wa EFM. Mbunge, mi mbunge tena. Haya, asante, nitafanyaje?
Mbunge mtarajiwa.
Ndio nimeitwa hapa mbunge dada Dina tena. Jamani.
Sio mbaya.
Familia.
Sikujua kumbe Swebe bado mdogo. Mwambie Sofia atamwacha Swebe alivyo.
He.
Christina Saidi wa Mbezi Kilimashule.
Miaka 40 mdogo.
Yaani kwamba wewe utazeeka utamwacha Swebe hivyo.
Atuache.
Sasa hapo alipo kashazeeka, zeeke mara ngapi?
Uniache kabisa.
Bahati wa Kirumba Mwanza unasema tuko pamoja. Studio hatujambo. Witness Lichindika tokea Mbezi Beach. Unasema ulitumisi sana na sisi pia tulikumisi sana. Tupo kwenye muda wa kurarua huu. Mimi naitwa Dina Marios. Nipo na Swebe Santana hapa. Tuko na mgeni wetu mwanamke wa shoka, Joyce Kiria, kutokea Hawa Haki za Wanawake na Wanawake Live.
Yeah, haki za wanawake. Yes, Wanawake Live.
Sofia Amani, tunararua.
Tunararua. Kawaida anapokuja mgeni hatumwachi mtupo, lazima atoe ya kwake ya moyoni ararue.
Haya. Mhm.
Joyce, wakati wako mimi nataka urarue kweli kweli, maana mimi una mengi. Tunawararua nani leo hapa?
Mimi bwana nawararua wanaume.
Hey, hey.
Kabisa tena Swebe ukae hapo utulie. Nataka nirarue wanaume.
Na yeye ndo anararua, sio wewe.
Mario, sio wewe.
Mm.
Mario, hawatandiki.
Wanaume ambao hawataki kufanya kazi, wanaume wavivu, wanaume ambao wanafanya kazi lakini hawajengi familia zao.
Mm. Mhm.
Wanafanya kazi lakini yani unajua ile mwanaume anapokuwa hana anatulia nyumbani.
Mm.
Akipata tu
Umuone.
Haonekani.
haonekani. Anakaa wiki harudi, mwezi harudi, anaanza kidogo kidogo.
Mm.
Anarudi late hours, siku nyingine anakaa mpaka asubuhi.
Mhm.
Siku nyingine siku mbili, wiki, mwezi. Kwa kweli design hizo umefuatilia vizuri.
Mhm.
Kuna wanaume wanafanya kazi, wanapata kipato, lakini they are not, hawana values za familia.
Yeah. Mm.
Hawana thamani za familia.
Hawajengi familia.
Wapo, wapo.
Hawajengi familia hao.
Mm.
Alafu kuna wale wavivu.
Mm.
Hao ndo Mario.
Saa hizi anakaa anapiga nini zinaitwa selfie.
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 Hivi kweli wewe mwanaume unakaa unapiga selfie unaposti Instagram?
Ndo kazi yake.
Really? Kabisa. Wewe ni mwanaume wa namna gani?
Ndo kazi yake hiyo.
Umelelewa wapi?
Mm.
Unajua wajibu wa mwanaume ni kitu gani wewe?
Unajua kutengeneza vifua?
Unajua Kutengeneza kifua, mtoto atakula kifua.
Mario huyo, hiyo kazi anayotengenezea kifua, ana kazi mwanaume.
Mwanaume hapana, lazima turudi kwenye maadili ya taifa letu.
Mm.
Wapige tu.
Lazima wanaume wakae katika nafasi zao. Na
Ndio.
Mhm.
mimi niwaambie kabisa, migongano mingi sasa hivi inatokea kwenye mahusiano ni wanaume wamekataa nafasi zao.
Eh. Eh?
Ndio.
Unapokataa nafasi yako, lazima ujue kuna gharama.
Eh?
Mwanamke ambaye anaweza kusimamia familia, akasimamia kila kitu, usitegemee atakupa heshima ambayo angekupa kama ungekuwa baba unabeba majukumu yako.
Eh. Eh.
Mm.
Asante.
Na hata kama mwanamke ana kipato kiasi gani, we kama baba ni jukumu lako kuhakikisha watoto wameenda shule, watu wamekula, watu wamelala.
Mm.
Basic needs zile lazima we kama baba uhakikishe zipo.
Mhm.
Wapo wa baba.
Unataka hutaki. Na mimi nazungumza kwa mujibu wa Biblia. Mimi ni Mkristo, sizungumzi kwa habari ya maneno ya mtaani.
Mm. Mhm.
Mimi standard yangu ni Bible.
Mm. Mm.
Maandiko yanasemaje mama?
Mimi ni Mkristo mzuri sana.
Mhm.
Kwa hiyo ninachowararua hapa ni wanaume. Kwa kweli nawapenda sana wanaume vizuri kabisa, lakini ningependa
Mm.
Sio kwa maneno hayo.
ili yale mapenzi yaweze kuwa na tija, wababa wakae
Kwenye nafasi
Nafasi
kwenye nafasi zao.
zao.
zao
Joyce.
Na
Mimi I'm telling you Swebe, na hichi kitu wanaume watakuja kunishukuru baadaye.
Eh?
Najua kuna wanaume wamenisikia na watalifanyia kazi, atakuja kunikumbuka baadaye.
alafu Joyce, sikiza. Kuna kitu umeongelea, kuna ile level ya familia kwamba mwanamke ana kipato kuliko mwanaume.
Yes. Na sasa hivi ndio trend.
Ehe. Sasa mwanaume ana kipato kuliko mwanamke ana kipato kikubwa kuliko mwanamke, lakini bado mwanaume lazima asimamie nafasi yake.
lazima.
Yes, yani hilo ni jukumu la, ndio nataka niwape siri. Yani kama ni kuwafunda basi ndio nataka niwafunde kwamba nini wanawake wanataka.
Sasa sawa.
Mm.
Na sisi tuliumbwa kama wasaidizi.
Asante.
Hata kama mama ni rais, ni naibu rais, makamu wa rais, wewe kama baba achana na ile nafasi yake wala pesa zake wala nini.
Mhm.
Rudi kwenye wajibu wa kichwa cha familia.
Mhm.
Mwanaume huyo
Yes, mwanaume. Na mimi nakuomba ufanye kwa kadiri ya uwezo wako.
Mhm.
Kwamba kama mna uwezo wako, wewe kama uwezo wako ni uji wa chumvi, kwa
Eh.
Ulete.
mapenzi kabisa huo uji wa chumvi ulete mezani, umwambie mke wangu hiki ndicho nilichokipata.
ulete
Mm.
haswa.
Na kwa sababu mtu anapofanya bidii anaonekana.
Mhm.
Bidii yako ikionekana, mke wako atakuwa na, yani atakuwa na mapenzi na wewe, atakuwa na heshima na wewe, na hata kile kikubwa alichonacho atakitoa kwa mapenzi.
Mm. Mhm.
Lakini ukisema, ukijiachia tu kwamba bwana utajijua mwenyewe na familia yako, wewe si una hela bwana.
Ah, mke wangu si ana hela. Eh, pambana.
Umeona, pambana. Hiyo ndio inakuja kuleta mitafaruku mingi katika mahusiano mengi.
Na lile kundi la wadada wanaosemaga, yani we handsome, nataka nipate baby na
Mhm.
Sisi tumezungumzia wanaume.
wewe, nataka nipate mtoto na wewe.
Naomba usiharibu maongezi.
Yule anayetaka huduma zote anazitaka.
Mimi naongea na ndugu yako.
Angoja basi, hizo huduma anaenda kuzipeleka wapi? Hicho kimama kinachotaka kipate kibaba na kibaba cha watu, hicho kimario.
Ongea na ndugu yako.
Ngoja nikuulize.
Yupi huyo?
Kuna wamama wapo sasa hivi, mimi nataka nijifungue na wewe.
Ah, ngoja. Sikiza Joyce. Na wewe sikiza.
Eh.
Joyce anaelezea rarua yake.
Asante.
Sio wewe.
Ah, yani kasema atatusaidia kina baba.
Hakuna.
Kuna
Tumezungumzia wanaume wanaotaka umario, na hapa ndo ameambiwa na Joyce amerudi kwenye maandiko, mwanaume lazima
Mna maumivu nyinyi.
lakini nilitaka nikutetee.
abaki.
Mimi sinisema natetea jinsia. Mimi nataka nimpe Swebe, nataka nimsikilize vizuri na nataka nisiwatetee
Basi wache tu.
Achana naye.
kama kuna mimi
Achana naye.
Hamna Joyce, kama mmeamua kutudhalilisha.
hapana, siwadhalilishi.
No, nyinyi mmeamua kutudhalilisha sisi.
Swebe, niko na wewe.
Anyway, sawa.
Niko na wewe na mimi nataka niseme hivi.
Sisi si Mario.
Nataka Mario, uache umario kabisa.
Sisi.
Huo mimi nakwambiaje? Tutabinuka hapa umario acheni. Ila nataka nitetee kama kuna wababa wanapewa watoto wa kubambikiwa.
Sawa, sawa.
Mimi sikubaliani na hilo.
Tudhalilisha sana.
Mm.
Yaani naomba niseme kabisa sikubaliani na wanawake ambao labda na wao wanafanyia vitendo vya ukatili wanaume. Kwa sababu huo ni ukatili wa kijinsia.
Tunafanyiwa sana si Joyce.
Huo ni ukatili wa kijinsia.
Tunafanyiwa tupate mtetezi.
Hatuwezi tukasema kwa kuwa natetea wanawake na kubaliana na wanaume wanaofanyiwa ukatili.
Ndio.
Hapana.
Tupo.
Na kuna kitu kingine pia nitaka niseme, thamani ya mwanamke Dina.
Mm.
Thamani ya mwanamke sio kutembea tembea ovyo na wanaume.
Hilo neno
Ni kweli, ni kweli.
Sasa hivi imekuwa ni trendi.
sasa.
Yaani mwanamke anaona kitu rahisi ni kwenda leo yuko na huyu, kesho yuko na yule, kesho.
Fahari.
Mm.
Mimi nafikiri
Oho.
Anafunuliwa funuliwa tu.
hiyo sio thamani. Yaani mimi najua kama mwanamke unataka thamani yako,
Hapo Joyce umenikuna.
Ndio.
kama unataka thamani yako, jistiri.
Mm.
Yaani usitembeze. Hiyo sio, sijui nisemeje, sio familia.
Sio sadaka hiyo.
Umenikunaje?
No.
Sio
Mm.
Mimi natamani, kama kuna kitu natamani ni
sadaka.
Mm.
wa kuwafundisha wanawake thamani yao.
Umenikunaje?
Value. Value. Yaani thamani yako sio kuwa na miguu minene, sio kuwa na makalio makubwa, sio
Ndio.
Mm.
Ndio.
kuwa mzuri hivyo alafu kila mwanaume anakushikashika, kila mwanaume anakuingilia, hapana.
Mm. Unabinuliwa binuliwa.
Unajua kabisa huyu mwanaume ni kahaba aliyoshindikana, ni mdhalilishaji.
Bwana we. Unaenda.
We uko pale Sijui ni nini kinakupeleka, sijui ni hela, sijui ndio nachotaka kusema.
Sasa atakula wapi? Atakula wapi? Sasa usiseme hivyo, wanakusikia.
Ndio hapana, hapana, ndio nachotaka kusema.
Roho zinawauma Joyce.
Thamani yako.
Eh, eh, eh.
Ni vizuri kweli mwanamke kutunzwa, hata mimi nataka mume wangu nikiwa na mtu anaitwa mume au boyfriend,
Kutunzwa. Eh.
Akutunze.
mpenzi, walai raha kutunzwa, mtoto wa kike, au sio?
Eh. Eh, tunawatunza sisi ndo mnatuita Mario, endelea.
Ehe, lakini sio ile ya mwanamke kujiexpose too much kwa maana ya kwamba wewe uko desperate na hela.
Aha.
Hapana, mi nataka kutunzwa, lakini at the same time mimi ni hard worker, mimi nafanya kazi, mimi najitunza mwenyewe, I can pay my rent, my bills, my everything.
Ah!
Hiyo ndio thamani ya mwanamke.
Yes. Ndio.
Anapokuja mwanaume and then ana add ile thamani.
Eh.
Anaongezea.
Halafu mwanaume asiwe ni yule wa leo yuko na huyu, kesho yuko na huyu. Kwanza mashallah ni msifu sana bosi wetu Majei.
Mm.
Majei bwana amepambana. Yani tumemwona tu amestiki, mtu yuko kwenye matatizo anahangaika naye mpaka ametoka.
Ndio.
Hiyo ndio thamani.
Ndio.
That is value.
Ndio.
Lakini sio mtu umepata matatizo mara mwanaume yuko na huyu, mara yuko na yule, mara yuko na yule, au mwanamke kidogo tu uko na huyu, uko na huyu, au unajua kabisa huyu mtu hajatulia, anadhalilisha wanawake.
Unakwenda.
Wewe unakwenda, una nini? Una shida gani?
Know your value.
Hela kula.
Uko desperate na nini? Ndio hicho nachotaka niwaambie kwamba kweli mwisho wa siku wanawake tunajidhalilisha kwa sababu ya umaskini.
Unajua? Hela kula. Mm. Ya chips keep you.
Na hilo mimi naomba niseme sio kwamba sijawahi kupita.
Mm.
Nimewahi kupita kwenye changamoto hiyo.
Tutaendelea.
Uhondo.
Sasa nikakutana na mtihani kwamba wakati najaribu kuongea na yule boyfriend wangu kwamba sasa jamani, nina changamoto hii na hii, hebu nisaidie niweze kuivuka. Yeye proposal yake ilokuja ni ya kuoana.
Mm.
Kwa hiyo kwa kweli ilibidi.
Kwamba situoane tu maisha yawe marahisi, unahangaika na kodi.
Umeona eh? Nahangaika na kodi ya nini? Tulipe kodi huku, tulipe kodi huku. Na kweli unaona hoja zina mashiko.
Mm. Mm.
Kwamba sasa hizi hela tulipe huku, tulipe huku, why tusikae tu sehemu moja? Kwa hiyo ndio sasa mimi napima kwamba Joyce, urudi kijijini au uishi mjini lakini uanze uolewe.
Uolewe.
Kwa kweli
Na wewe hapo ukijipiga picha uko ujioni kama unaolewa.
na hapana, nilikuwa yani sijafika wakati wa kusema kwamba naolewa, alafu yani pia kuna mtu unakuwa naye unaona kwamba labda huyu niko tayari kuolewa na huyu mtu ni sahihi kwenye ndoa, unaelewa?
Mm. Mm. Mm, mhm.
Ya, kwa hiyo sio vitu ambavyo vilikuwa kwenye kichwa changu, kwenye moyo wangu.
Kwenye kichwa chako. Mm.
Lakini mazingira yaliyokuwepo, nilivyokuwa naangalia mazingira ya nje yananiambia mawili, au uingie au urudi uanze upya.
Mm. Mm. Ama upambane huko.
Yes. Kwa hiyo sasa nikasema nikirudi nikaanze upya, kwa kweli nitachelewa sana.
Mm.
Huyu mtu niko naye kwenye mahusiano, ni kwa sababu tu hatuna hicho cheti, lakini chochote kinachofanyika kwenye ndoa tunafanya.
Mm. Mm.
Mm.
Si tunajua mahusiano yalivyo.
Ndio.
Kwa hiyo nikasema shida iko wapi?
Ngoja niolewe.
Ngoja niende, huenda mambo yakawa
Mhm.
Mambo.
mambo, yani kwamba yes, yakawa
Mambo yakawa mswano.
Mm.
mswano.
Mm.
Kwa kweli nashukuru nilichukua hiyo hatua, manake ni courage.
Mm.
Kuchukua hatua kama hizo ni ujasiri.
Mm.
Ndio.
Yeah. Lakini ndio hicho nachosema kwamba mwisho wa siku ile ndoa haikuweza kunipa furaha.
Mm.
Yani haikuwa kama nilivyokuwa nafikiri labda nitaweza yani mambo ya naweza nikajiblend. Unajua tumeenda sasa tuko tofauti.
Mm.
Huoni kama ni mtu ambaye labda tunaweza tukaendana na nini.
Mm.
Kiurafiki na katika kusapotiana ndio mnasogeza siku unaendelea, unasogeza unaendelea, lakini katika mambo ya kusema kwamba sasa ndio tunakaa pamoja moja kwa moja,
Mhm.
Mm. Pika pakua.
hiyo kidogo ilikuwa haingii kabisa akilini.
Au hukumpenda.
Ndio maana nasema kiurafiki, Dina, kiurafiki kwa maana ya tunapokuwa katika haya maisha unakuwa na marafiki mbalimbali.
Mm. Mhm.
Hapo nyuma nilishakuwa na maboyfriend tofauti tofauti, si ndio?
Mm. Mm.
Unakuwa na huyu, mnaenda, mnafika mahali, mnaona mambo hayaendi, mnaachana, unachukua tena mwingine, mnaenda, mnaenda hivyo hivyo. Kwa hiyo ilikuwa na yeye katika stage hiyo kwamba huyu kwa wakati huu ni ndio boyfriend wangu, ndio niko naye.
Mm. Lakini haukuwa ukimwaza kwenye ndoa.
Sikuwa nawaza, yani nilikuwa mambo ya ndoa nilikuwa sijafika kabisa.
Okay.
Mimi bado nilikuwa na
Kwa proposal ilikuja kwa sababu tu ya ile hali ngumu, ikabidi uole.
yes. Na imagine mtu anakwambia why tulipe kodi huku huku, unaelewa?
Mm.
Kama tunaenda shopping labda ya vitu, labda tutanunua vitu vya huku, tutaenda kununua vitu vya huku, unaelewa hizo kosti.
Na huko.
Mm.
Kwa hiyo na mimi nikajaribu kuelewa kweli ili kukata hizo kosti, yeye tuishi pamoja.
Tuolane tu. Mlikaa muda gani kwenye ndoa?
Ni Nadhani pamoja na divorce labda mwaka.
Mm. Eh,
Hey.
Yes.
mwaka?
Yes, yani na kwangu ulikuwa ni mkubwa sana.
Ui.
Yani kitu ambacho siwezi kushauri by experience ni kujaribu kukaa na mtu kwa sababu
Mm.
Mnaendana.
Bibi we, mnaenda na hiyo vipi?
sio
Eh, sasa mwaka.
yani kama kuna namna ambavyo unaweza uka avoid kuingia kwenye ndoa ambayo kweli kabisa hauoni uko tayari,
Mhm. Mhm.
Mm.
kama unaweza kuavoid, avoid.
Mhm. Du.
Kama unaweza kuavoid by experience, kwa sababu it was never a happy marriage. It was never.
Kwa hiyo wewe uliingia kwa sababu hiyo. Sasa
Mm.
Kwa sababu
ilivyovunjika mlivunjaje vunjaje?
sasa pale mimi ndo mimi sasa kodi ya nyumba ilipatikana baadaye.
Kodi ya nyumba hiyo.
Ah, mambo yako yalikuwa mazuri.
Mambo yangu yalibadilika.
Eh.
Kwa hiyo ile sababu iliyokufanya uolewe ukawa umeshaipata.
Yalivyo ni yes. Kwa hiyo yeah, ninacho.
Kwamba issue ilikuwa ni kipato, mbona ninacho, hii ndoa ya nini, naona hatuendi popote, si feel.
Yes. Yes, I'm not happy. Hivi unaelewa maana ya kuwa na furaha kwenye ndoa? Unaelewa maana yake?
Aha, okay.
Yes, kwa sababu yani imagine muda mgumu zaidi ni ule muda mnalala pamoja kuanzia, unaelewa, the whole night.
Mm.
Lakini ngoja nikwambie, yeye alikuwa anakuwaza mbali kama mkewe, lakini wewe uliamua yaishe.
Eh? Of course.
Don't you think ulimuumiza?
Sana. Sana, kwa sababu nadhani hata hiyo hizo proposal asingeleta kama si mtu ambaye alikuwa ananipenda kwa kiwango
Mm.
Yeah.
hicho. Yeye alinipenda sawa, lakini kwa kweli yani na imani aliumia sana.
Mm.
Lakini Joyce, utofauti ulikuwa wapi? Kama unasema ukiwa boyfriend na girlfriend uliweza kufanya kila kitu tofauti, kulikuwa hakuna shehe au padri ambaye anaweza kuidhinisha. Si ndio yale yale ambayo yalitokea kwenye ndoa? Utofauti ulikuwa wapi?
Sasa si wanaishi nyumba moja, wewe nawe kuishi na mtu na kukaa naye kiboyfriend ni vitu viwili tofauti, wewe
Naye bwana
Tofauti.
tofauti, boyfriend anakuja kwa masaa
uelewi au?
Eh?
machache, unaelewa,
Mhm.
Eh?
Mm.
ambayo yani masaa machache mule
Mume mnapumua humo humo ndani, chumba hicho hicho, kitanda hicho hicho, yani wewe.
Shuka moja.
yani akitafuna. Sasa hivi maisha yangu yamekuwa ni ya kazi na watoto, kazi watoto, ambayo kwa kweli yamenichosha.
Kazi familia, kazi familia.
Sio maisha mazuri, sio maisha nayo enjoy.
Mm. Mm. Ina maana kuna upande, kuna lifestyle fulani ya burudani umeitupa mkono ambayo of course unaihitaji ili iwe inakuboost.
Yeah. Yes, kabisa kabisa. Sana sana.
Mm.
Mi nilikuwa kwenye mambo ya mabongo movie kama unakumbuka. Yani nilikuwa nipo, yani nipo.
Mm. Siku hizi hufanyi tena.
Yani unioni, yani sionekani kwa kweli nimejipoteza.
Kwa nini sasa?
Mi sielewi.
Si yuko busy na yuko na harakati.
Ah, kwa kweli.
Sielewi kwa kweli, lakini
Anapigania haki za wanawake.
Kwa kweli.
no, lakini haimaanishi eh?
Au ulishikwa sana nyota. Sema labda ulishikwa sana nyota, ni kuna mambo ukaamua kuyapunguza kabaki
Kusema ukweli hilo nalo limechangia sana. Baada ya kuingia kwenye ndoa yangu hii ambayo sasa ndoa ya pili tuliongelea kwanza, baada ya kukutana na huyu baba watoto wangu, mume
Ndoa ya pili, maana tuliongelea ya kwanza.
Mm.
wangu kipenzi.
Ambaye ndo ulimpenda.
La Azizi.
Nampenda mpaka kesho.
Huba limekolea.
Sio nilimpenda.
Nyonga mkaliaini.
Mm.
Hatari. Yaani hivyo.
Mm-hmm. Lakini
Baba Lincoln mwenyewe.
Kwa hiyo
Uhondo.
Joyce, ulituelezea ndoa yako ya kwanza kwa kifupi, of course.
mbona unapenda sana huko kwenye mambo ya ndoa bwana?
Ngoja kwanza, nataka kujua kitu kimoja. Si nami tujifunze kupitia wewe.
Na mniambie mmejifunza nini?
Nitakwambia.
Kuna namna ambayo maisha wakati mwingine huturudishia jambo fulani ambalo tumewahi kukosea.
Mm. Mm.
Uhisi kama kuna karma fulani labda kutokana na ambayo mambo yako yalivyokuja.
Yeah, of course nafikiria kabisa kwa sababu kama nilivyosema mimi niliamua kufundisha kwa kutumia my personal experience, my life experience.
Maisha yako, yes. Mm.
Sioni aibu wala sijilaumu.
Mm. Ni kweli.
Chochote nilichopitia ni sahihi kupitia kwa wakati niliopitia
Mm.
Yes.
ili niweze kujifunza. Napenda navyojifunza, najipenda nilivyo na sitamani kuwa mtu mwingine na nitaendelea hivi hivi.
Mm, mm. Mm. Mm-hmm.
Na kama ni kitabu naandika, ninajua kwa kuwa bado nina fursa ya uhai, ninaendelea kukiandika hicho kitabu, kitabu cha maisha yangu.
Naam. Mm.
Ya, kwa hivyo ni hapa nilipofikia, kwa mfano nikitathmini ndoa zangu, ninaona kwamba nimekutana na kile kitu kinachoitwa what goes around comes around.
Comes around.
Kwa sababu wakati naolewa mara ya kwanza, mimi nilikuwa na shida zangu, nilikuwa nahitaji mambo ya kodi, nilikuwa nahitaji kubaki mjini, sikutaka kwenda kijijini,
Mm. Mm. Mm.
Mhm.
unaelewa, kwa ajili ya misheni yangu ili niweze kutimiza malengo yangu.
Uliolewa kwa ajili ya mission yako. Mm.
Baada ya kutimiza nikatoka, unaelewa, nikaendelea.
Mm.
And then nilivyokuja kuolewa mara ya pili, mimi nilikuwa nimependa sasa.
Uliolewa kwa mapenzi.
Ilikuwa zamu yangu sasa kwa mapenzi, kwamba nimekutana na mtu ambaye naona nampenda, naweza nikazaa naye, naweza nikaishi naye, tukapumuliana, tukafanyana kila kitu.
Mm. Mkaanzisha familia.
Yaani kwangu mimi I was okay kwamba ni mtu ambaye naweza nikamchukulia kwa kila kitu.
Then again, kwa experience niliyoipata kwenye ile ndoa yangu ya kwanza ndio ambayo nimeihisi kwamba imetokea kwenye ndoa yangu ya pili. Kwamba inawezekana labda vice versa, yeye kwa upande wa huku nako mi wakati nilikuwa nime fall in love, nimezimia, nimekufa, nimefanya kila kitu, labda mwenzangu naye alikuwa kwenye misheni zake.
Imeenda vice versa. Kwamba labda naye hakukupenda hivyo.
Yes, it is possible. It is possible. Na mara nyingi mi naamini siku zote kwamba mwanaume anayekupenda atakuhudumia hata kwa kidogo anachopata. Haiwezekani miaka yote yani akawa yani unaelewa, hata pale unaposhuhudia kwamba amefanya dili fulani ana hela lakini bila bila yani hivyo unaelewa, yani inapitia huko yani uelewi.
Linapitia huku, juu kwa juu, unasikia story tu.
Yes, yes. Na wakati mwingine kuna vijitabia unaona vinaanza kubadilika. Kwa hiyo ndio kipindi ambacho mtu labda amepata kile ambacho alikuwa anakitaka, kwa hiyo anaona ndio wakati labda wa yeye na yeye kufocus na mambo yake.
Do you think
So
Lakini ukuwa
alikuwa hakupendi Joyce? Yaani ukienda deep.
mimi siwezi kusema hivyo Dina, tumekaa naye, tumelala, tumepika, tumepakua, tumezaa watoto wawili, unaelewa?
Joyce, mapenzi yalikufanya ukawa unashindwa kuzungumza ukweli.
Yeah, Na maswali. Kuzungumza ukweli gani?
Pengine ndio hiyo hali ikakupelekea kufika hapo. Ukuwa unamwambia bwana, jaribu kufanya hivi, jaribu kufanya hivi, akiwa anacho labda naye atoe, ashie.
Kuzungumza ukweli gani? Kuna kitu ambacho hamuelewi. Mimi ugomvi wangu na mume wangu sio Marioo.
Sio Marioo.
Ugomvi wangu si ndio hicho
Ndio.
Ugomvi wake ni kupigwa.
unachosema.
Uhondo.
Na leo tuko na Joyce Kiria. Maongezi ni marefu, ni matamu, naona kama hayaishi. Alafu mengi ya msingi na mengi muhimu pia.
Alafu vitu muhimu kweli.
Thank you.
Aha. Joyce ni mtangazaji, yupo katika kipindi cha Wanawake Live.
Ndio.
Vile vile ni mkurugenzi wa Hawa Haki za Wanawake Foundation.
Yeah.
Ana vitu vingi ambavyo anavifanya in a way ambavyo naona hata maongezi kama leo hayatoshi kuyamaliza.
Ni kweli.
Sijui tuyapeleke mpaka mbele na kesho tuendelee.
Yani.
Maana kuna ile kumjua muhusika alafu tuje kwenye harakati zake sasa za kile ambacho anakifanya, si ndio?
Yeah. Yeah. Ndiyo kabisa.
Sasa ni hivi, mimi naitwa Dina Marios, huyu anaitwa Swebe Santana,
Ndiyo.
Rais wa wanaume.
yule Sofia, afu ndio Joyce Kiria mgeni wetu, mwanamke wa shoka leo.
Ndiyo.
Kuna wakati tuliishia hivi, tuliishia wapi pale Swebe?
Pale alipokuwa anamuelezea baba
Ehe, kwa sababu kuna kitu watu wanakichanganya kwamba labda vurugu zinazokuja kutokea ni kwamba yule ni Marioo, issue ni nini? Maana kuna wakati umesema umepigwa, sasa ni kitu gani hasa?
Kitu ambacho mimi nilikuwa nasema na ambacho nimeona watu wanachanganya ni kwamba mimi ugomvi wangu mkubwa kabisa sio swala la umario. Umario nimeuzungumza kwa sababu pia ni kitu ambacho kama nilivyosema nafundisha by experience na ni vitu ambavyo nimeviona na nimeshuhudia kwenye maisha yangu, nimeviishi.
Umeviishi.
Na ni vitu ambavyo niseme si rahisi sana ukiwa katika mazingira ya kawaida unaweza kuvizungumza, isipokuwa lazima kuwe kuna pressure fulani.
Ndio.
Kwa hiyo kipigo kilinifanya nikaweza kufunguka, nikazungumzia, lakini ndio ukweli. Nikazungumzia vitu ambavyo ninaviona kama ni changamoto kwenye baadhi ya ndoa. Lakini mimi nilikuwa nimepiga hatua kwamba wakati nakutana na mwenzangu, tulikuwa katika mazingira ambayo mimi ndio nilikuwa na shughuli za kikazi ambazo zinaleta kipato nyumbani. Na wanasema sijui wanaharakati, ukishakuwa na mwanaharakati usitarajie sijui kuleta kipato nyumbani na nini na nini. Mi nakataa kwamba unapotaka kufanya harakati lazima uhakikishe kwanza we mwenyewe unataka kwenda kutetea watu, si ndio? Huwezi kwenda kutetea watu wakati wewe mwenyewe umeshindwa kutetea
Jitetee mwenyewe. Kujitetea.
Kujitetea.
nyumba yako moja, ukasema eti unataka kwenda kutetea jimbo au unaelewa Watanzania.
Watanzania wanawake.
Hapana, lazima wewe mwenyewe uweze kujipigania. Mimi ni mtu ambaye nimeanzia kwenye kazi za nyumbani. Ninaposema ni sauti ya wanawake na wapigania wanawake, ninawaambia nilipotokea. Kwa hiyo wakiona Joyce alianzia kwenye kazi za nyumbani, hapa alipofika, kwa kweli anao uwezo wa kuniambia ninaweza na nikamsikiliza. Kwa nini? Kwa sababu ananiona hatua nilizopiga.
Okay.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nimepiga hatua kubwa na mwenzangu katika kumhamasisha kwamba sasa tunaweza tukafanya apart from harakati, tufanye business, fanya biashara na nini na nini. Na kweli nashukuru tulikuwa tunasikilizana. Kwa hiyo na yeye alifika mahali akaanzisha biashara.
Mkaenda.
Tukaenda, biashara zikafika mahali zikawa zinafanya, zinaanza kuleta kipato. Na mimi nashuhudia kabisa kipato kinakuja. Kitu ambacho hapa ndio nataka unisikilize kwa makini, hasa wanandoa au kama unataka kuingia kwenye ndoa. Kwangu mimi binafsi, ninaamini kwamba toka mwanzo kama mnaanza na mnashirikishana mambo yenu, basi huo ushirikiano inabidi uendelee.
Uendelee.
Kwamba mwanzoni kwa kuwa mimi ndio nilikuwa Naweza kusema biashara zangu zilikuwa zinaleta kipato nyumbani, nilimshirikisha mume wangu kwa mapenzi kabisa, na tukafikia hatua ya kuanzisha kampuni ambazo tulisaini pamoja kwa masuala ya cheki, kwa masuala ya fedha. Mimi ni Mchaga. Kwa kweli nikifika mahali nakubaliana na wewe kwenye shughuli zangu hasa zinazohusisha hela na kuingiza, kwa
Hasa zinazohusisha hela.
Na wewe uwe signatory.
kweli imagine kwa Mchaga mimi niliyepambana na kubinuka kwenye nchi hii
Mm.
Eh.
kujitafutia, kwa kweli nimekuamini, nimekupenda kwa kiwango ambacho siwezi kuelezea.
Mm.
Kwa hiyo tukaenda vizuri hivyo, sikuwa na shida, tunaendesha biashara vizuri. Changamoto ilikuja kwamba mwenzangu baada ya kuanza sasa biashara zake, nikaona yani kuna kama kutolewa. Swebe utaniambia, wanasema eti wanaume wanapenda sana kuficha vitu vyao, wanapenda sana usiri. Unaelewa kwamba yani biashara zake sasa, yani nisijue kuna hela kiasi gani, nisijue anatoa hela saa ngapi, kwa ajili gani, unaelewa?
Mm.
Kwa hiyo hicho mimi kikanikwaza.
Kikakukwaza.
Kilivyonikwaza, tukaenda mbali zaidi, nikamwambia basi itabidi tufike mahali kila mtu asimamie biashara zake.
Mm.
Ya, hapo ndio changamoto ilipokuja.
Ndio ugomvi ukaanzia.
Kwamba kwenye biashara zangu bado tuendelee kuwa pamoja, alafu kwenye biashara zako wewe uendelee kufanya mwenyewe. Mbaya zaidi, pesa inayotokana na biashara yako haionekani nyumbani. Haionekani nyumbani. Mimi nilisema okay, labda kama wanaume wanapenda kuficha vitu vyao, wacha nione matokeo. Je, kuna kitu kitakuja nyumbani?
Mhm.
Kwamba biashara zikishafanyika hela zitakuja? Hamna. Mimi nikaona hapana, ndio yale yale nilikuwa nasema kwamba what goes around comes around. Mtu alikuwa labda na mission yake ameshaitimiza, sasa hivi ameamua afanye biashara zake kivyake. Nikasema well and good, basi tufanye utaratibu. Hakuna haja ya kuishi dunia ikijua kwamba sisi ni wapenzi wakati huku ndani moto unawaka. Hapana, tuangalie namna ya kuweza kuseparate au yani kwa sababu hakuna mapenzi tena. Yani ilifika mahali ndani hamna mapenzi. Kwa hiyo tunaishi tu kwamba Dina anajua Joyce na fulani ni mume na mke wameza, lakini kiukweli ndani hakuna mapenzi.
Mtu na mume wake.
Mimi nikamwambia haya maisha sintaishi wala siyawezi. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba kama kuna mahali wewe you feel you are happy na unaweza kumove on, tunaweza nenda.
Nenda.
Kwa hiyo tukafika hapo kwamba sasa kama tulikuwa tunatoka wote, hicho ni kitu kingine kwenye ndoa, kwamba tunapokuwa wanandoa, Dina ameniuliza hapa, mimi sionekani. Dina rafiki yangu miaka mingi tulikuwa tunacheza miziki wote, tunatoka, tunafanyaje.
Ah, sana.
Baadaye mimi baada ya kuolewa nikapotea, kwa maana yeye ndio alikuwa mtu wangu kwa kila kitu, kama ni outing, kama kila kitu
Ukapotea.
Mume ulimpata.
nilimpata. Sasa ikafika mahali zile outing hamna, outing hamna, na sio kwamba mwenzangu atoki, anatoka, lakini sio tena zile za kutoka pamoja na mke, umeona eh?
Tujakuona miaka mingi. Zile za pamoja.
Kwa hiyo sasa nikaona okay, kama hatutoki pamoja, yani kuna vitu vingi sasa hamna, yani ile flavor ya ndoa imeisha, imepotea.
Imepotea tena.
Kilichopo tu ni kwamba tunalinda image, mazoea, kwa sababu tuna watoto na tunalinda image ya nje, watu watuone kwamba tumeoana.
Mazoea. Mimi nataka kujua alikuwa ana kawaida ya kukupiga?
Hapana. Tena hapa naomba, hey, yani yeye mwenyewe haamini.
Hakuwa anakupiga.
Kuna siku aliniambia, jamani, mke wangu si nilikupiga tu nilikugusa tu kidogo kibao cha mapenzi. Kwa sababu hajawahi kunipiga. Hata kuninyoshea mkono hajawahi. Alinipiga tu kibao kile cha kushtukiza kile. Kama mnavijua kuna vibao fulani vile,
Kinaitwa
Ile keleb
ile vya
kelebu kile.
inaitwa kelebu ile.
kelebe.
Mhm.
Huwezi kuamini ndio kelele zote hizi nilizofanya.
Ha.
Maandamano yote haya.
Na
Kibao kimoja.
Kimoja tu cha kushtukiza.
hicho kibao kimoja na ndani yake kuna mapenzi. Joyce anapenda.
Anadai kina mapenzi ndani yake.
Na yeye alikwambia amekupiga kwa mapenzi.
Ha, kwani mimi Mkuria?
Kwa hiyo kumbe haukuwahi kupigwa.
Sasa so, Joyce kofi moja hii tu ndo unataka
Sijawahi kupigwa ndio.
Ndio kelele hizi zote.
Tena si juzi nilikuwa Dodoma kwa ajili ya mambo ya hedhi.
ndo kelele zote.
Nikakutana na rafiki yangu, simtaji kwa sababu nadhani akaniambia, tukawa tunaongea hivi, akaniambia shoga yangu pole kwa kupigwa. Sasa ulipigwaje? Yani akataka kujua
Ulivunjwa vunjwa.
Ehe.
kwamba nilipata majeraha gani. Nikamwambia ni kibao cha kile cha kushtukiza.
Cha kelebu.
Akaniambia Joyce, wenzetu tunalazwa na madripu. Akaniambia mimi ninalazwa na madripu, nalazwa na wakati uko hospitali unafungua macho unaangalia kama amekuja kukuona, afu kama hajaja unasikitika moyoni kwamba sasa kwa nini hajaja kuniona?
Na huko ndio wamekubutua.
Na yeye ndo kakupiga.
Na una maumivu.
Watu wanajua kuvumilia.
Na una maumivu. Kwa kweli wanawake wanavumilia.
Kwa Joyce kofi tu mama.
Jamani, ndio hicho nilichokuwa nasema. Ukiona hawa wanawake waliouliwa, wamekatwa mavisu hawa, ilianza na kidole.
Ilianzia na kofi.
Nakwambia hajawahi mimi hata mimi angeninyoshea kidole ningepiga kelele. Ile kidole kile wanasema kunyoosha kidole. Angeanza tu kuninyoshea kidole, sio kunipiga.
Mazungumzo yamekuwa matamu kweli kweli.
Lakini time nayo si unajua sio rafiki. Asante sana Dodoma 92.5 kwa kuwa nasi Uhondo na EFM. Leo ikiwa ni siku ya pili eh? Tunaunguruma kule. Wenyewe wanasema wanapindua hadi vitanda kibabe.
Meza wameshinda, wameamua wapindue vitanda.
Vyote vitanda, meza, kila kitu. Tuko na Joyce Kiria, huu ni Uhondo na tunahitimisha. Nipo na Swebe hapa, nipo na Sofia RDJ Koni. Kesho tunarudi, sawa?
Sawa.
Kesho tunaendelea na part 2. Maana Joyce pamoja na harakati, unajua nimeshuhudia vifo, matukio ya ukatili wa wanawake ambao wameuawa, wamechinjwa, wengine wamefanywa nini, mwingine ameuliwa na watoto wake kutoka kwa wanaume, vimekuwa vimesheheni sana mwaka huu. Nimeona ripoti za hivyo. Kwa hiyo tutakuja zaidi kuongelea masuala ya ukatili na harakati zako sasa wewe.
Sana.
Maana hapa tulikuwa tunaongelea maisha yako ambayo umeyaingiza ndani ya harakati zako.
Yangu. Na hayo ndio yanajenga msingi kwa nini mimi ni sauti ya wanawake au kwa nini nafanya harakati za wanawake.
Sawa.
Kuna kitu kimoja, unajua watu wengi waliona kwamba kile kitendo cha wewe kuongea kuhusiana na nyumbani, mumeo kukupiga na nini, walitafsiri kwamba hukupaswa kusema.
Nimethubutu kusema.
Na ulivyokuja umesema unampenda mumeo. Sasa ndio ushayasema hivyo.
Kwani kusema ni nini? Si ndio ajirekebishe? Tena mimi ningependa kama angebadilika
Subiri, nisikilize. Bado unampenda na unatamani muishi bado.
sana, na natamani awe champion.
Sasa
Yaani aweze kusema kwamba jamani, na mimi nili
ndio ushayamwaga hivi, unahisi itakuwa rahisi tena?
Sasa swala la kuwa rahisi au kutokuwa rahisi, hilo hali kwangu mimi sio pointi kubwa. Kikubwa ni ile nahubiri nini? Nahubiri kuondoa ukatili wa kijinsia.
Yes.
Na ninahubiri ili jamii ibadilike. Na ningependa mume wangu awe miongoni mwao, aweze kubadilika. Na ningependa watoto wangu wakija kukua waweze kuwa waume bora. Hiki ninachokihubiri, wasifanye vitendo vya ukatili, wawapende wake zao, wahudumie familia zao. Hivyo ndio vitu ningependa, kwa sababu Mungu kanibariki watoto wa kiume na lea waume za watu. Kwa hiyo ningependa watoto wangu wawe waume bora, wasipige wake zao.
Wa baadaye. Okay. Hivi majuzi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa aliitisha wanawake waliotelekezwa na wewe ukaonekana kule na ikatafsiriwa kwamba umeenda kuomba child support.
Nimefurahi hapo.
Ndio hao wenye fikra potofu. Yaani wana fikra kwanza kwenda kuomba child support kuna shida gani? Ndio hawa wanafikiria kwamba Joyce kwa nini amesema mambo yake ya ndani, kwamba natakiwa kuzungumzia tu mambo ya watu wengine. Hapana, lazima nianze kusafisha hapa kwangu ili niweze kwenda kumsafisha yule mwingine. Siwezi nikaacha kwangu pachafu afu nataka kujifanya naenda kusafisha kwa Dina, kweli? Haiwezekani. Kwa hiyo hata kama ningekuwa naenda kuomba child support, nina haki hiyo. Ni haki yangu kwenda kuomba child support,
Yes.
Okay.
lakini wafurahishe. Mimi ni mwanamke mchapakazi. Mimi ni mwanamke ninayejua kuitafuta hela. Ninapenda hela ya mwanaume ile ya mapenzi, sio kwenda kuburuzana mahakamani.
Hey!
Habari ndio hiyo.
Hello.
Mimi napenda mwanaume ambaye anambia mke wangu, nimekufanyia hiki, nimefanya hiki, nimefanya kile. Hela inayokuja na roho moja na mahaba tele ndio ninayoitaka.
Si ya kulazimishana mahakamani.
Pia kwenda kulazimishana, mimi kama
Yes bwana ana.
Kwa
Joyce Kiria, I'm telling you, sio. Kwa hiyo nilienda, lakini kwa wanawake ambao wanaenda, najua tunatofautiana.
siku ile ulienda kwa harakati.
Kupambana kuweza kuendesha familia sio kazi rahisi.
Ndio.
Kwa hiyo ninawaelewa wanawake ambao wako kwenye mazingira magumu, ambao wanahitaji support, na mimi ninawaunga mkono.
Support.
Lakini nawakumbusha kwamba jukumu la maisha yao ni la kwao. Ukiona kama kuna mtu ambaye wakati mwingine mimi naamini mpaka mtu labda anakujeruhi na nini, pengine pia kuna vitu ambavyo labda unamfatafata sana.
Una tatizo.
Kwa hiyo ili kujiepusha, pengine unaweza ukaangalia wewe unasimamia vipi maisha yako.
Una tatizo.
Kwa jishughulishe mwanamke.
Jishughulishe.
Na ndio maana sasa tunapokuja kwenye level ya policy na sheria, ziwe sheria kama za Ulaya ambako mkitofautiana pesa inakatwa juu kwa juu. Swebe.
Haya, haya, haya. Harakati zinaendelea kesho. Kesho tunarudi.
Okay.
Ngoja tumalizie.
Haya.
Haya. Kwa hiyo kule ulienda kufanya nini sasa? Hujamalizia?
Mimi ni mwanaharakati. Cha kwanza nimeenda kuwapa nguvu wanawake.
Pili.
Kitu kikubwa nilienda kuwapa nguvu wanawake. Kitu cha pili, mimi kama Joyce Kiria ni mpambanaji.
Okay.
Napenda hela tamu ile ya mapenzi. Sipendi hela ya kwenda kusukumana huko.
Nilivutiwa.
Utii wa sheria bila shuruti.
Hiyo hela siipendi.